Halo, habari?
Hello, Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy?
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.
Wagombea walikuwa sita. Katika wagombea sita, mmoja hakuja, kwa walibaki watano. Kwenye hawa watano, wanne wana mgogoro na kanuni za uchaguzi, sifa ambazo zipo kwenye kanuni ya 9, kanuni ya 10 na kanuni ya 11 ya kanuni za uchaguzi za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF za mwaka 21. Na mgombea mmoja amekidhi hivyo vigezo vyote. Kwa hiyo yeye hakuwa na mgogoro na kanuni za uchaguzi. Lakini kwenye usaili huu yako mambo tuliyabaini. Mfano, ukisoma kanuni ya 10 kanuni ndogo ya 3, ukigombea inatakiwa vile zile wajumbe ambao ni wanachama wa TFF wakusaidie fomu. Yuko mgombea mmoja ameshakuwa kiongozi katika timu fulani kubwa kubwa hapa nchini. Timu yake ambayo imekuwa mkubwa kiasi kwa miaka kadhaa, walishindwa kumsainia tu fomu ya kumtambua au kumtambulisha. Yuko mgombea mwingine ni mchezaji wa zamani na ni mwanachama wa chama cha wachezaji wa zamani. Chama anachotokea walishindwa kumsainia kwamba wanamtambua. Kwa hiyo kwenye upande wa urais ambaye hana mgogoro na kanuni ni ndugu Wallace Karia.
Halo, habari?
Hello, Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy?
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.